Kwa jina naitwa Suleiman Said Mbega Alwata ni Msimbo, si ndio jina ambalo lilozoeleka. Ni mfanyakazi wa kampuni ya Sasu TV online. Nataka nizungumzie madhila ambayo nitokea katika swala zima la kimapenzi. Baadhi ya wanawake wanaweza wakasababisha kuona wanawake wengine wote wakawa kama vile hawafai kutokana na mambo ambayo wanakufanyia. Wakati nipo katika mfumo wangu wa maisha, Mungu alinijalia kumpata mwanamke ambaye nilimpenda sana na nilimwamini sana. Lakini katika maisha yetu, kwa bahati mbaya, yule mwanamke alikuwa ana matatizo ya kuwa ana mashetani yani. Ana mashetani ya kupandisha pandisha kichwani haya. Kwa hiyo kwanza yeye alikuwa ananifanyia majambo yanapokuja kutokea mimi kutaka kuyajua kwa undani yale majambo ambayo alikuwa amenifanyia, shetani wake anakuwa anapandisha na kuingilia kati yeye kusema kwamba yeye ndo amemsababisha mke wangu mimi awe ameyafanya yale majambo. Nilienda na ile hali kwa yule mwanamke, ikawa kama vile imeenda kuizoea yani ile hali. Alikuwa na shetani wake wauni wawili, mmoja ana jinsia ya kike kwa wanavyojitambulisha wakishapandisha kishoni kwake, na mwingine ana jinsia ya kiume. Wale mashetani walijigawa kwangu mimi, wakajigawa kwa maana yule mwanamke ananipenda mimi na yule mwanaume anampenda mke wangu. Yani mimi mpenzi wangu yule jini wake mwanamke na mke wangu jini, yani mpenzi wake yule jini mwanaume. Kuna siku moja katika kumuonyesha mapenzi mke wangu, nimehangaika kupata pesa, nikamnunulia simu yenye gharama kubwa sana. Lakini kwa bahati mbaya mke wangu naye alikuwa na mahusiano na mtu ambaye anampenda kuliko mimi. Akawa amempa ile simu yule mwanamume. Alivyompa ile simu yule mwanaume, anarudi nyumbani na mkuta na simu nyingine tofauti na ile ambayo mimi nimemnunulia kwa gharama. Nikajaribu kumuuliza mke wangu, kitu gani ambacho kilichokusababisha eti wewe huo unamiliki simu si tofauti na ile ambayo mimi nilikuwa nimekununulia. Kiukweli akashindwa cha kunijibu kwa wakati ule. Tukawa katika kupishana hapa na pale hapa na pale, mwenzangu mara ndo akapandisha sasa hayo mashetani yake. Pandisha mashetani, tukaanza kukunjana huku na huku. Kaingia kabatini, rusha sahani, ananipiga na sahani za udongo, chukua stuli, anarusha na stuli, tunakopishana. Mara na yeye sasa ndo akaja akabadilisha stuli, ndo akapandisha yule shetani anaonipenda mimi. Alipobadilisha kuja yule shetani anapenda mimi, akakauka, akajirusha, akaenda akajipiga katika ukuta. Alipojipiga katika ukuta akaanguka chini. Akaanguka chini pale, mimi nikapata taharuki, nikampepea pepea, pepea pepea, akarudi katika hali yake ya kawaida. Baada ya hapo tukawa tunaishi. Sasa siku moja nikamwambia mke wangu, mimi bwana natamani kuwa baba.
Hebu kidogo hapo Suleiman Mbega, tunataka tufahamu, maanake umepita tu hapo kwa haraka haraka hapo ulipoelezea katika swala la simu kwamba wewe ulimpa simu ambayo ina thamani, lakini akarudi na simu ambayo ina thamani ndogo kuliko ile.
Sasa
hapo ulipewa majibu gani ya kuridhisha mpaka ukaliacha hilo lipite?
Kimsingi sikupata majibu ya kuniridhisha, ila yeye baada, yani ile ambayo nakwambia prokushani ambayo sisi ilikuwa imetupitia, miongoni mwao mimi kukosa majibu ya msingi yani, kwa kile ambacho kilichokuwa kimetokea. Lakini baada ya kuona mimi nambana sasa katika pointi, ndo aka act sijui ndo kweli akapandisha majini, yani majini yale ndo kuja kunitoa mimi sasa katika mchezoni, kwa maana nisiendelee kulioji lile swala.
Okay.
Lakini baadaye akapandisha huyo jini wake akamkaba tingisha sana hivi, akapiga katika ukuta akaanguka chini. Sasa pale alipokuwa ameanguka chini, baada ya muda katika kumpepea akapata utulivu, akapandisha shetani mwingine. Sasa yule shetani ndo alikuja kuniambia mimi, bwana wewe usimpige mke wako, sijui nini, hivi na hivi na hivi, kwa sababu hiyo simu huyu ana mwanamke wake, alipokuwa na mwanamke ana mwanaume wake, kwa hiyo mwanaume wake ndo amempa simu. Wakati shetani anaponielezea mimi, akawa anaendelea kunijaza jaziba zaidi yani. Lakini sasa unajua kuna wakati sisi tunakutana na changamoto za kuishi maisha ya vitisho pindi endapo mtu utakapokuwa unamgundua ana mashetani yani.
Basi sasa mimi tena nikaona hapa mashetani haya na mimi tutakuja kuleteana vitu ambavyo vitakuwa haviko sawa sawa, labda mimi naweza nafsi yangu sasa ikawa inaogopa kuona labda huyu bwana mwanamke labda atakuja ataniroga au kutokana na mashetani yake. Ikabidi mimi ni kwa sababu nampenda, nikabidi mimi nirizike na maisha ambayo yale ambayo yeye alikuwa nayo, tuseme kama ndo uhalisia wake. Sasa siku moja nikakaa nikawa naangalia katika simu ya mke wangu, nikakuta kuna message zinaingia za kutumiwa hela. Mimi nilivyoziangalia ili nisimuuzi mke wangu, mimi nafanya transfer, tunatoa katika akaunti yake naingiza katika akaunti yangu. Yeye akija kuangalia simu yake anakuta kwamba kuna hela zimetumwa, lakini hela zishafanywa transfer. Akiangalia katika transfer wapi zimeenda hajui, kwa sababu mimi message inakuwa nishazifuta. Akiwasiliana yule jamaa akimpigia simu, bwana nimekutumia hela, anashindwa, anamwambia kwamba mimi nina mjomba wangu ambaye ninaishi naye, mjomba wangu mkali, amechukua hiyo simu yangu, amekuta kumetumwa hela, akawa amenirushia yeye labda. Wakawa wanaishi katika misingi ya namna hiyo. Lakini mimi kwa kuwa siku moja nampenda mke wangu, nikatengeneza drama moja ya kumtafuta yule jamaa. Nikampigia simu yule jamaa. Katika kumpigia simu jamaa akanitambulisha, nikamtambulisha kwamba mimi ni kama kaka wa yule mwanamke wa yule mke wangu. Akanambia basi mimi nina shida ya kuonana na wewe kwa sababu mimi huyo mwanamke alikuwa anaitwa, tuache tu tuseme jina lake kwa sababu sio vizuri. Akaambia bwana, huyo mwanamke fulani mimi ni kweli mwanamke wangu. Sasa kama wewe ni kaka yake, mimi niko naomba uje tuje tuzungumze. Nikamwambia sawa. Sasa kwa bahati nzuri mimi kwa sababu nilikuwa nimemtafuta jamaa na kuomba appointment ya kukutana naye, nilimtajia majina ya familia ya mke wangu ambao mimi nawajua kaka zake, kwa maana kutaka kujua inawezekana hata yeye labda alishazungumza kuhusu masuala nani ya wale kaka zake. Basi jamani, nilipomtajia jina, bwana mimi naitwa Mohamed fulani, kweli mke wangu ana kaka yake anaitwa Mohamed, inawezekana yule jamaa akawa yule mwanamume wake akaniomba mimi appointment kwa maana najua mimi ni kaka wa yule mwanamke. Sasa ikaenda tukafanya appointment, mimi nikaenda na marafiki zangu wawili, na wa kiume mmoja na wa kike mmoja, kwa maana niliwaweka kwamba yule ni dada yake na huyu ni kaka yake na mimi ni kaka yake. Tumefika tukakutana naye mshikaji mmoja alikuwa sehemu moja hivi Mbagala, wanapaita Mbagala Kijichi, sisi kuna sehemu wanapaita CCM. Tukakutana naye yule jamaa akatuweka sehemu katika grocery fulani hivi, kwa kuwa anaamini sisi ni familia ya mwanamke ya mpenzi wake, akatununulia vinywaji, kwa maana anajiaminisha yeye ni anajiaminisha kwamba sisi ni familia ya yule mwanamke wake ambaye ndo mke wangu mimi. Tukaanza kumuuliza, una mpango gani na nani na maisha yenu yako vipi? Sasa kweli mimi yule mwanamke mpenzi wangu na nampenda sana, na mimi tayari nimeshaandika barua ya kumposa, ila ana mjomba wake anaishi huyu yeye anaishi kwa mjomba wake, lakini huyu mjomba wake ni mkorofi afu ni ustadhi kwa mujibu ambavyo mimi anavyoniambia. Kwa hiyo sasa anakuwa hataki kusimama katika masuala mazima ya nini ya uchumba, anataka aende moja kwa moja katika swala zima la kuoana. Kwa hiyo mimi nimepeleka barua kwa mama yake, akanikutanisha. Kumbe huyo mama ambao yeye alomtambulisha hadi jamaa akaandika barua kupeleka ni mama feki. Mimi nikawa nimeuliza mama gani alompelekea barua, akanielekeza sehemu mama anapokuwa anapatikana nini. Kuja kuangalia nikaona sio mama mkwe wangu ambaye mama mzazi wa yule mke wangu mimi. Mimi nikamwambia sawa, sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, kama kweli huyu mwanamke unampenda, basi usimwambie kama sisi tumekuja hapa kuja kuongea na wewe. Jamaa kweli yule mwanamke alikuwa anampenda kwa sababu mwanamke alishamwaminisha kwamba yeye hana mtu mwingine na ndo anamtegemea yeye. Kwa hiyo kilichokuja kutokea, mimi nikamwambia cha kufanya, andika barua, tafuta na mshenga, mimi ulete barua nyumbani kwa baba, kwa sababu barua haipelekwi kwa mama, na inawezekana mama yeye anafurahikia hayo mambo ambayo wewe unafanya unaoyafanya. Jamaa akanielewa kweli, tukafanya ahadi. Mimi yule baba mkwe wangu alikuwa tunaishi naye kisasa kidogo, anaishi naye kirafiki. Mimi nikaenda kwa baba mkwe. Baba mkwe, bwana, kuna tukio hapa limetokea, na tukio lililotokea linahusu sana upande wa umamani kwa mke wangu.
Kwa sababu baba mkwe wangu mimi na mama mkwe wangu walikuwa washaachana na walikuwa waliachana kwa itilafu hizo za wenyewe wanavyosema za mambo ya kioni kioni. Kwa hiyo nilivyomhadisia ile picha akasema kweli huyo mama yake atakuwa anahusika, lakini kweli kweli mama yake alikuwa hahusiki, lakini baba yeye alikubali, aliamini kwamba mama yake anahusika. Kwa hiyo naye akawa amepata nguvu ya kunisikiliza mimi kulifanya ile swala katika misingi ya nini ya kificho, ili tupate kuwaomboa wale upande wa mamani kwa mke wangu. Kweli jamaa, kwa hiyo nikamwambia baba mkwe, bwana mimi jamani, mwambie alete barua, atafute mshenga alete barua. Akanambia sawa. Basi jamaa akaniambia, bwana mimi barua tayari, nielekeze pa kuileta. Mimi nikamwambia basi Jumapili itabidi barua ufanyeje uilete. Nikamwambia baba mkwe, bwana wale jamani nimezungumza nao, akaniambia Jumapili wataleta barua. Kwa hiyo mimi itabidi nije na mke wangu hapo nyumbani kwa ajili ya kuja kufanyaje kuipokea barua, kwa sababu yeye anataka kuchumbiwa. Baba mkwe akaniambia hamna shida, we njoo naye. Mimi nikarudi nyumbani nikamwambia mke wangu, bwana mzee anatuita. Tukatoka hapa tukatoka pale kwetu tulipo naishi tukaenda kwao mke wangu, kwao Kurasini. Kufika pale baba mkwe tukapiga piga story mbili tatu, akamwambia bwana mimi na mazungumzo na wewe na shangazi yako. Nenda shangazi yako. Sasa alikuwa anamtoa pale tulipo sisi ili wale wageni waje wamkute. Akaambia nenda Kurasini kwa shangazi yako. Kuna mazungumzo ambayo nataka nizungumze na shangazi yako na wewe, watakapokuwa ni tayari nitakupigia simu uje nayo. Akamwambia sawa. Akakaa kule jamaa huko tukawasiliana nao, kweli wamefika, mshikaji yule kafika na mimi amenikuta pale, amekuja na barua yake ya kutaka kumposa yule mwanamke. Tukampokea tu vizuri, tukapiga piga naye story, tumemaliza. Tukampigia simu mke wangu na akaja na shangazi ambayo shangazi wake mke wangu. Akaja pale. Alipokuja mke wangu akawa kashtuka kumuona yule jamaa. Aliposhtuka sisi tukamwambia tulia. Akaa chini. Alipokaa chini baba mkwe wangu akamwambia bwana, yule mshikaji anaitwa Omari. Bwana karibu sana. Hapa ndo kama hivyo nyumbani kama tulivyokutambulisha, zungumza utambulisho wako. Mimi sina cha kuongea chochote isipokuwa mzee nimekuja naye ndo mzungumzaji. Mzee yule akajitambulisha tena kwa mara ya pili, kwa maana anajitambulisha kwa mke wangu na kwa shangazi. Akaja akamwambia bwana, mimi nimekuja kama mshenga na huyu bwana ameniambia tunahitajika aje na mshenga na yeye mwenyewe. Kwa hiyo akatoa ile barua pale, alipotoa barua baba mkwe akaiangalia kweli, kuangalia ndani na inaomba kumposa ambaye mke wangu mimi. Akasema sawa, mimi nimeelewa jamani. Akamwita yule mke wangu pale, akamwambia bwana, barua imekuja kwa ajili ya kuposa wewe. Bwana unamjua? Yule bwana akasema, yule binti akasema mimi huyu simjui. Baada ya kusema simjui, yule jamaa alikuwa amekaa katika kiti akashuka na kumpigia magoti, akamwambia bwana, nakuomba tafadhali unisamee sana, mimi najua sikukuandaa kama mimi nitaleta barua, lakini ile barua nimepeleka kwa mama ile, yani naona ilikuwa ijibiwi na kaka yako. Akawa sasa anampa baki ya mimi kwamba kaka yako alikuja tukazungumza ikawa hivi ikawa hivi, na yeye ndo ananiambia mimi nije hapa kwa ajili ya kuleta barua ili mimi nikuoe. Na kweli ile barua kule mimi naona imekaa muda mrefu, akawa anamuapologize sasa mke wangu. Mke wangu akawa ameemewa sasa. Mzee akamwambia tulia, wewe usijibu kitu chochote, tunataka kwa sababu umetuambia huyu mjui na wewe ukasema anakujua na amekuja na mshenga wake. Tulia hapo hapo. Kabidi mzee yule ainuke akaingia ndani. Unajua katika dini yetu sisi ya Kiislamu ukioa BAKWATA wanakupa vyeti hivi vya ndoa ambacho kimoja kinakuwa cha kwangu mimi kama mume, kimoja kinakuwa cha mke, afu kopi moja inabakia kwa baba mkwe kule. Kwa hiyo baba mkwe alikuwa na kopi yake ya cheti cha ndoa ambacho alichonifungisha ndoa baina mimi na yule mke wangu. Akaenda akaingia ndani, alipoingia ndani akatoka na kile cheti. Alipokuja na kile cheti akampa yule mshenga yule jamaa ambao Omari alikuja kwa ajili ya kuleta barua ya kumposa mke wangu. Akampa, akamwambia mzee soma. Akasoma, akaambia hicho nini cheti cha ndoa. Jina la hapo nani fulani bin fulani. Ameolewa na nani? Ameolewa na Sulemani Mbega. Sasa huyo binti, hilo jina la mwanamke ndio huyu. Na Sulemani Mbega ndio huyu. Kwa hiyo huyu sio kaka wa mwanangu, huyu ni mume halali wa mwanangu. Baada ya kupata lile jibu pale, huyu jamaa akawa amepoa sana na kutengeneza hofu kujua labda sisi tutamzuru. Mimi nikamwambia baada ya kuwa hakuna kinachoendelea kuzungumza, mimi nikamwambia mzee, sisi tumeelewa na tunashukuru jambo letu sisi tumelimaliza katika misingi mizuri, ila baba, hatujakuita hapa kama kwa ajili ya kuja kukudhalilisha, tumekuja hapa ujue kama we shahidi wa huyu kilichokuwa kimekuja kutokea. Mimi nampenda sana mke wangu, nimefanya hivi kwa ajili ya mapenzi na mke wangu. Namuomba Bwana Omari aachane Na mke wangu. Yule bwana akajiapia pale kwa Mungu, akasema sawa, mimi sitarudia tena, na mimi nilikuwa najua huyu anaishi na mjomba wake. Kaambia huyo mjomba wake alikuwa anakwambia ndo mimi. Mimi ndo naishi Mbagala Sabasaba na huyu. Sasa kama amekwambia hivyo, maana yake alikuwa anakwambia tu kwa maana labda yeye ndo anakupenda. Mimi nimeona moja kwa moja wewe unakosa. Kweli pale tukawa tumeelewana kwa misingi hiyo. Sikupata jaziba kwa wakati ule, sikupata kitu chochote. Nikawatoa mpaka nje ya geti, niwasindikiza mpaka kituoni, wakapanda gari wale jamaa wakaondoka. Jamaa kwa sababu namba yangu ya simu alikuwa nayo, kwa maana kama mimi mjomba wa nani, wa mke wangu, akawa ananipigia simu kwa ajili ya kuniomba radhi kwa kile ambacho kilichotokea. Nikamwambia mimi sitakuzuru, sitafanya kitu chochote. Nachokuomba tu kama umeamua kunihurumia basi niachie mke wangu. Kweli jamaa tukaishi pale, tukamaliza pale kile kikao, namwambia mke wangu ondoke nyumbani, anaogopa. Anaogopa. Mimi nikaongea ongea na mzee, nikarudi nikaondoka nyumbani. Baada ya siku mbili tatu mke wangu akarudi nyumbani, sikumuuliza kitu chochote. Lakini nikahisi kwamba yale mambo yameisha tena, tumefungua ukurasa mpya. Baada ya muda mke wangu ananiambia, bwana, mimi ni mjamzito. Mjamzito eh. Sawa. Sasa unajua tena mwanamke akikwambia mjamzito kwa maisha sasa hivi na mke wako hamna sijui haja sijui tukapime sijui tuhakikishe kama una mimba au vipi. Mimi ndo kwa sababu huo ujauzito utakuwa wewe ndo mtoto wangu wa kwanza kuzaliwa. Basi pale nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikaanza kuhudumia ujauzito wa mke wangu. Akawa kumbe anaenda kliniki kupima, kumbe anaenda sehemu fake na ujauzito hana. Mimi nalea ujauzito, najua ujauzito, anaenda kliniki, anakuja analetea tendi zile fresh fresh. Hasa anakuwa kuna masuala kwenda kupima afya, si bana, akamwambia wewe bwana, kwa sababu uko busy hamna haja la nini, mimi nimeenda kupima nimeonekana tu niko vizuri. Na kweli nikiangalia cheti kinazungumza kwamba kapima na yuko fresh. Basi tukajiaminisha hivyo, tukaenda mpaka miezi imefikia kama miezi 8.
Kwa hiyo Mr. Mbeja, hali ya tumbo yake lilikuwa lina mabadiliko, halina mabadiliko?
Na yani ndugu mwandishi, yani hilo kimsingi ndo swali ambalo watu wengi sana wanakuwa wananiuliza, afu mimi nakuwa nalikosea majibu. Kwa wakati ule mimi nilipokuwa naishi naye, nilikuwa namuona akiwa na tumbo kabisa, ambayo kwamba ni mwanamke mjamzito
Yaani unaona tumbo kabisa kubwa kabisa.
kubwa kabisa, na tunaishi kama unavyojua maisha ya mke na mume yani.
Na majirani walikuwa wanakuambiaje yani kuhusiana wewe unaona una mimba na majirani nao walikuwa wanaiona hiyo mimba ama ni wewe tu ulikuwa unaiona?
Yani kimsingi unajua unapokuwa na mkeo anapokuwa na ujauzito, hauwezi ukawa unazungumza kwa watu ambao walikuwa nje ya familia yako, labda kwa majirani, kwa nini? Na maana ile ni kwa jambo lenu. Kwa hiyo mimi kichwani kwangu moja kwa moja kulikuwa kunanipa kwamba watu wanaiona ile hali, kwa maana sio kitu cha kumwambilia mtu. Kumbe kwa sababu hatuzungumzii kitu chochote, na maana watu wanaona tunaishi tu maisha kama vile nini, ni kawaida.
Ya kawaida.
Lakini wazazi wangu walikuwa wanajua kwamba mimi mke wangu ni mjamzito kwa kusikia, kwa sababu nimewaambia. Na katika yani hiyo from mwezi wa kwanza wa ujauzito mpaka tunafika katika hiyo miezi 8 hatujawahi kwenda kwa wazazi wangu. Sijui unanielewa vizuri.
Yani,
Kwa hiyo hatujaenda. Kwa hiyo tunaishi katika simu kwa kujua kwamba mke wangu mjamzito na mkamwanetu mjamzito. Ndugu mwandishi, siku moja walikuja kunitembelea marafiki zangu wa kazini.
ndio
Wale jamaa walivyokuja, wao wanajua kwamba mimi mke wangu ni mjamzito. Umeelewa vizuri eh?
nakuelewa.
Walipokuja akaambia, wewe, tupiga piga piga story pale, tumemaliza, wanamuona mke wangu pale nini, kaandaandaa pale watu, kwa sababu washikaji wamekuja, tukapiga msosi fresh. Baadaye tukatoka kidogo na kukaa sehemu tofauti kidogo kwa ajili ya kubadilishana mawazo mimi na wao wale washikaji zangu. Mke wangu tukawa tumemwacha nyumbani, alikuwa anajua anafanya vile kwa kusema hawezi kutoka, kwa maana mimi nijue yeye ni nani, ni mjamzito na tumbo lake kubwa, hawezi kutembea. Kwa tulivyokuwa tumekaa, kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Fadhili Kaamba, akanambia, Simbo, wewe unasema shemeji mjamzito, huo ujauzito wake ameubebea kichwani, yani ananizungumzia as a jokes, au ameubebea wapi? Mbona anaonekana yule mwanamke hana mimba yani? Na kama unavyosema ujauzito wa miezi 8. Tukawa tunajibiana kiujana ujana, achana na hiyo habari sio na nini na sio na nini. Sasa Mimi nikawa nimetoka pale, nimeachana na washikaji, nikarudi zangu nyumbani, niko nyumbani sikufuatilia sana ile swala. Na mama yangu mkubwa mmoja nikaenda nikamhadisia. Nilipoenda kumhadisia swali ambalo uliniuliza wewe, aliniuliza naye vile vile kwamba tumbo unaliona, na kama mama mimi tumbo naliona. Bi mkubwa akanambia basi sasa cha kufanya mimi nitakuja kwa ajili ya kuja kumuona hapo ili nipate kukupa majibu ya ndio au hapana. Maana hawa sisi watoto wa kike kuna wakati mwingine tunaweza tukawatengeneza mazingira ya mapenzi katika misingi ya mambo ya nguvu za giza. Labda mwanangu umefanywa mambo ya nguvu za giza kwa ajili ya kuiona hiyo hali, mimi nitakuja. Ikiwa hata marafiki zako wamekwambia, na maana wao labda hizo mambo ya nguvu za giza wao hazikuwaingia, ndio maana wameliona hilo. Na kinachoshangaza hata mimi mkwe wangu hajawahi kuja kunitembelea na wala sijakuja kumtembelea tokeo ulivyoniambia ni mjamzito, mimi nitakuja. Basi mimi nilivyorudi nyumbani nikawa nikaa napiga story na mke wangu, na bwana mama mkubwa kesho kutwa atakuja. Akanambia sawa, kama atakuja sawa. Sasa baada ya kumwambia vile, kesho yake mimi narudi, ambao kesho yake inabidi mama mkubwa aje. Mke wangu nikarudi nyumbani mkuta amelewa pombe, yani pombe. Vijana sema yupo tungi lake. Mimi nikawa nashangaa, wewe mjamzito miezi 8, afu unakunywa pombe kiasi cha kwamba mpaka vile mzigo kiasi kama hiki hapa. Inakuwaje? Akanambia, nilivyomuuliza lile swali akaanza kuniongelea maneno ya kashfa makubwa makubwa, wewe mpumbavu tu, mjinga. Mimi nina wanaume ambao mimi wananilewesha, mimi na wanaume ambao wananihudumia, mimi hivi. Akaanza kunipa maneno mengi ya kashfa. Nikamwambia sasa pointi yako ya mazungumzo yako haya kwa sababu umelewa au kwa sababu wewe mzima au kwa sababu ulipanga kuniambia? Akanambia yani tuondoke na yani subiri hadi pombe niishe, alafu mimi nitarudia kukwambia maneno, mimi wewe nimekuchoka. Mwanaume gani usiojua kukataliwa wewe? Vitu vyote mimi ninavyokufanyia lakini wewe hakutaki kunikatalia. Kwani mimi nina nini katika maisha yako? Unanichelewesha. Akanizungumzia kashfa nyingi sana. Mimi nikamwambia sawa, nikavumilia ile hali mpaka asubuhi. Asubuhi mimi kweli nikaenda barabarani nikamnunulia supu, nikamletea supu mke wangu, nikamwambia kunywa supu, akanywa fresh fresh. Nikamwambia mke wangu, yale maneno uliyozungumza jana usiku unayakumbuka? Akanambia yale maneno nimedhamiria kukwambia kwa sababu wewe unanichelewesha. Afu wewe uachiki, yani uachiki, yani mtu akitaka kukuacha wewe ukubali kuachwa. Kwa nini na nini? Akarudia. Nikamwambia unaweza ukarudia baadhi ya matusi ambayo ulinitukana. Akanambia yeye mimi narudia. Akarudia yale matusi. Kwa hiyo unataka aje? Akaambia kama ingelikuwa mwanamke anaandika talaka kumwacha mwanamume, mimi ningeandika talaka kukuacha wewe hata 10. Lakini kwa sababu mwanaume haandiki talaka ndio maana mimi wewe unaning'ang'ania.
Mwanamke andiki talaka.
Kwa sababu mwanamke haandiki talaka ndio maana wewe mimi unaning'ang'ania, lakini mimi ningekuacha. Iliniumiza sana ile hali. Nikamwambia sawa, mimi nakuandikia talaka. Nikaandika talaka. Sisi Waislamu tunaruhusiwa kama inavyobidi, mashehe tunavyosikia wanasema kwamba unaweza ukamwandikia talaka mwanamke talaka tatu kwa pamoja. Mimi nikaandika nimekuacha talaka tatu, sio mke wangu kuanzia leo. Akachukua ile akanambia hii ya kidunia, hii ya kimungu, andika na ya kidunia. Yaani haya maelezo uliyoandika mimi nataka nisaini kuthibitisha kwamba kweli wewe umefanyaje, mimi na wewe tumeachana.
Umeachana.
Nikamwambia sawa, saini tumo katika hii talaka. Kweli akasaini. Mimi nilikuwa na akiba yangu benki, nikaenda nikatoa hela, nikampa hela kama sio shilingi kama 80,000 hivi nikampa. Nikamwambia hii itakusaidia kwa ajili ya nini? Masuala ya kuhamisha hamisha vitu kutoka hapa Sabasaba kwenda kwenu kijiji. Sasa baada ya mimi kumpa ile pesa, akawa ametoka sasa akaenda kwa rafiki yake. Akaenda kwa rafiki yake akamhadisia. Akaambia wewe yule mwanaume umempoteza, hautaweza kupata mwanaume mwingine tena kama yule. Nenda kamwombe msamaha ili muamalize. Mimi nikatoka, yeye akatoka akarudi tena pale nyumbani kwetu. Bwana mimi nimekuja iko hivi iko hivi. Nikamwambia sasa sikiliza, mimi nishakuacha talaka tatu, siwezi tena kukurudia mpaka uache kisheria ya dini wanavyosema, mpaka aolewe tena afu aachike ndio nije mimi nimrudie. Basi baada ya kumwambia zile pointi, akaenda naye kauliza kwa watu wanaowajua, akamwambia bwana, hii kweli talaka na imepita. Kwa hiyo cha msingi kama alivyokuambia mpaka uolewe tena uache. Akaona haitoshi, akaenda kwa mzee, lakini huko anapopita kwenda kusema asemi kama yeye ni mjamzito. Basi Akatoka pale akaenda nyumbani kwetu sasa kwa mzee kijijini kwetu. Kwenda kule akaenda kwa sababu bwana, mimi mume wangu Sulemani nimemfumania na mwanamke sio vipi, akajaza maneno. Babangu akanipigia simu akaambia, bwana, fanya mpango inavyowezekana uje leo, kwa sababu nyumbani kijijini kwetu si nijaribu mpakani tu hapo. Nauli kipindi kile ilikuwa shilingi 2000 sio mimi pale papo nikapanda basi nikaenda. Nikafika kweli kwa mzee, mzee akaniambia bwana, mwenzako amekuja hapa umemwacha. Nikamwambia ndio, nimemwacha mzee. Talaka tatu sio mke wangu, lakini kuna changamoto swala la nini la huyu mjamzito, na mimi niko tayari kuhudumia ujauzito mpaka atakapojifungua. Babangu akaniuliza, kwa hiyo huyu ni mjamzito? Nikamwambia yeye, tena ya miezi 8. Akamwambia sawa, mimi nimekuelewa baba, nenda kaendelee na shughuli zako, huyu atabaki kukaa hapa. Kutoka pale tulipotoka barabarani, akawa ananiuliza bwana, yule mkeo swali lile ambalo wewe ulioniuliza mzee pia naye akalirudia kuniuliza, tumbo ulikuwa unalionaje? Yeye akaenda mbali zaidi, na maana mkeo haumtumii kwa maana haumuingilii. Nikamwambia mimi nimesitisha kumuingilia kwa sababu yeye ni nani? Ni ujauzito ushakuwa mkubwa. Akaniambia basi sawa, mimi nimekuelewa. Elewa vizuri, wewe rudi nyumbani kwako kaendelee na shughuli zako. Wao wakafanya upembuzi wa kina kutafuta kujua ana ujauzito au hana. Baada ya kumhoji alisema mimi kweli mjamzito na ujauzito wa miezi miwili. Miwili tena inakuwaje? Mbona tunasikia una ujauzito wa miezi 8? Akasema mimi na ujauzito wa miezi 2. Kaka mimi kwa kwetu kule wakati nilipokuwa nimemwoa nilikuwa nimewekeza masuala ya kufuga fuga makuku na mabata. Kwa sababu vile vitu unajua vya kwetu nasema shachana. Akauza uza kule vitu, wale wazee Mwenyezi Mungu aliwajalia subira, hawakumwambia kitu chochote, akauza, akapata nauli, akaondoka kijijini, akaondoka kijijini kwao Tanga. Akakaa baada ya muda akanipigia simu, Sele bwana, mimi nimejifungua mtoto wa kiume. Nikasema ndo ule ujauzito wangu mimi nilikupa mimi au mtu mwingine? Sema ujauzito wa ule ambao ulionipa. Nikamwambia nashukuru. Basi mimi nitafanya mpango nije kwa ajili ya kumuona nani? Mtoto wangu. Baada ya muda akanipigia simu kama wiki, akanipigia simu, mtoto anaumwa. Anaumwa eh. Kwa hiyo tunafanyaje? Afanya mpango utume hela kwa ajili ya huduma. Nikamwambia basi mimi nakuja. Siku ile ile ambayo anambia mtoto anaumwa, nikamwambia anitumie hela, nipo basi mimi nakuja. Badala kama masaa mawili akanipigia simu, Sele bwana, mtoto amezidiwa, nimempeleka hospitali ya Mombo. Amezidiwa hospitali ya Mombo eh. Basi sawa, mimi nakuja. Yaani mimi bado ikawa kiangu kwamba nakuja. Baada ya muda akanipigia simu, Sele bwana, mtoto amefariki. Mimi nikamwambia sawa, sasa kama amefariki na kuomba, madhara amefariki hospitali kwa gharama yoyote, nataka nije kushuhudia damu yangu, kwa maana mimi ndo mtoto wangu wa kwanza, sijabahatika kupata mtoto. Akanambia sawa. Baada ya muda sasa nikajaribu kutafuta ushauri kwa watu, akanambia wewe anakudanganya, hakuna ukweli. Nikampigia kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Chesi kijiji, akanambia mbona mimi Farida nimemwona ana ujauzito ana nini juzi tu na kweli, lakini alikuwa anaenda Tanga. Kwa Tanga, kwa yupo Tanga yupo kweli, lakini mbona anaonekana nimemwona tu yupo kawaida, sio mtu mwenye ujauzito. Nikabasi sawa, nikabasi kuna taarifa ziko hivi na hivi na hivi. Akanambia sasa cha msingi wewe mwambie mimi nakuja na sasa hivi niko Ubungo napanda basi, yani wewe mpe hatua za kuwa unaenda za kuwa unaenda Tanga umsikilize. Nikamwambia sawa. Akanambia, nikamwambia basi mimi nakuja sasa hivi ndo naenda Ubungo, na mimi nikawa nafuatilia ule ushauri unaopewa. Nikamwambia sasa hivi niko Ubungo napanda gari la kuja Tanga hivi. Baada ya muda anambia bwana Sele baba, mimi kanambia mtoto tu mziki. Nikamwambia basi mimi nakuja kwa ajili ya kuiona kaburi la mtoto wangu. Sawa, uko wapi? Niko sehemu fulani. Uko wapi? Niko sehemu fulani. Baada ya muda akamwambia mimi hospitali nishatoka. Hapa kwa baba sipo na kwa baba hamna mtu, tupo sijui kwa shangazi sijui ananitajia sehemu ambako mimi tena sipajui yani. Na mimi nikamwambia basi sawa, mimi kama ndo nimeshafika tu basi mimi nitafika tu hapo kwa mzee, nitatafuta sehemu nilale, kesho nigeuze nirudi. Kwa maana kuna uwezekano mkubwa mimi sitakiwi kuona hata kaburi la mtoto wangu. Akanambia sawa. Baada ya siku mbili tatu, baada ya tumeshia hapo, manake mimi nikamdanganya nimeshafika Tanga na nimelala. Nikageuza kesho yake. Nilivyomwambia nimesharudi Dar, sawa. Kesho kutwa yake akanambia Sele bwana, mimi nimerudi niko Dar. Nikamwambia umerudi uko Dar eh. Sawa, mimi nashukuru. Akaa kwa kumalizia, badala avorudi huko Dar kama siku mbili tatu, nikapigiwa simu na mama yake. Mama yake akanambia Sele, nakuomba uje kwa sababu mwenzako amegeuka kuwa mgonjwa wa akili. Mimi nikafikiria Huyu amekuwa mgonjwa wa akili vipi na mimi naweza nikamsaidia saidiaje? Basi mimi nikaenda pale. Nilivyoenda yule bibi bwana nikamkuta yupo sehemu moja kwa amekaa katika kilinge cha mganga no, anatibiwa, amevaa kanga hivi. Yule nikaambia na yule mama, akaniambia bwana huyu hapa sasa hivi alitoka nyumbani akiwa hajavaa nguo, mtupu, amekimbia mpaka Kijichi baharini, akakimbizwa na watu akamkamata hivyo ndo amemrudisha hapa. Haya, mimi nimeenda pale na mgusa hivi kumsalimia, akaitikia akambia sasa umekuja vipi? Safi, mambo vipi? Safi, kwema, kwema, pole kwa matatizo, asante. Kapandisha mashetani pale pale. Shetani analazimisha kwamba mimi nataka wewe umrudie huyu. Nikamwambia shetani, mimi siwezi kumrudia huyu kwa sababu mimi huyu nishamuacha, na kama nimeshamuacha haiwezekani tena mimi kufanyaje? Kumrudia. Ndugu mwandishi, kwa sababu ni story endelezi, mimi naona kwa sasa hivi ni achie hapo, afu nitakuja kuendeleza pale ambapo itakapokuwa imeendelea, pale ambapo ilivyokuwa imeendelea baada ya tukio hili, kwa sababu nilikutana na vitu vizito sana ambavyo nashindwa kuvizungumza kwa sasa hivi hapa.
Yaani sisi nataka tufahamu hapo uliposema ya kwamba kuwa ulifika kwa mganga na ukamkuta aliyekuwa mwenza wako hali yake imebadilika, amekuwa chizi, lakini pia akakutambua kwamba wewe ndo Selemani ambaye ni mume wake wa awali, na akapandisha mashetani na shetani akasema mrudiane. Wewe ukajibu ya kwamba hautaweza kurudiana kwa sababu umeshamwacha. Hebu kwa ufupi tu tunataka tufahamu baada ya hatua hiyo, kufika kwako na kuondoka kwa mganga, mlikuwa mmefikia hatima gani?
Yani baada ya shetani kupandisha akasema kwamba mimi ndo nilomsababisha kuwa huyu chizi. Yule, kama unakumbuka nyuma kidogo, nilikwambia kwamba shetani wake mmoja yeye alikuwa ananipenda mimi, yule wa kike, na yule shetani wake wa kiume anampenda yule mwanamke. Kwa yule shetani ambayo alokuwa ananipenda mimi, sasa mimi ndo nilomsababisha huyu awe chizi, kwa sababu huyu kiti wetu yani sisi hatumuelewi mpaka imefikia hatua ya kuachana na wewe. Sisi mimi wewe nakupenda, na ili mimi niwe na wewe lazima mimi wewe uwe na huyu.
Kwa hiyo wewe ni dhahiri shari kabisa na wewe ulikuwa una shetani wako.
Si shetani wangu mimi. Yaani yule mwanamke yeye ndo alikokuwa na mashetani ambao Yani mashetani wengi, anaweza akapandisha mashetani wengi tofauti tofauti, lakini hawa wawili ndo ambao walikuwa kipaumbele, yani ukimsumbua kidogo atapandisha shetani ambaye anamtetea yeye.
yote hao mawili. Na wewe ulikuwa unaamini kwenye hayo mashetani kwamba ni anao mashetani ama ilikuwa ni janja janja?
Unajua Hivi vitu kimsingi unapokuwa upo katika hayo maisha unakuwa unaamini kwa sababu tayari umeshaaminishwa. Lakini kwa drama ambazo zilizokuja kutokea sasa huko mbele mpaka anakuja kupata hayo mapicha picha, nikaja nikagundua kwamba huyu alikuwa mambo yote ananifanyia drama. Kwa sababu kwa nini kama yule jini mimi ananipenda na kweli labda asingekuwa ananifungulia kwamba wewe unapigwa mimba hii fake.
Basi mimi naona mpaka hapo tumefika tamati, na hii ni sehemu yetu ya kwanza ya simulizi ya Msimbo ambayo amepitia mambo mengi tofauti tofauti katika maisha yake, hasa katika masuala ya mapenzi. Alikuwa na mpenzi wake ambao sasa hivi ni mtalaka, na sasa hivi ameanzisha maisha yake tena mapya akiwa na mke wake mwingine. Pia tutaendelea sehemu ya pili ambayo ni mwendelezo wa stori hii ya Bwana Msimbo pindi atakapotutembelea tena, lakini kwa leo tuishie hapa. Msimbo, una lolote la kuambia watazamaji ama stori hii wao watakuwa wamepata faida gani?
Kwanza mimi nashukuru kupata nafasi hii ya kuja kulizungumza hili jambo ambalo mimi lilinipa kovu katika moyo wangu. Kimsingi nataka niwashauri madada zangu wasiwe wanawajaribisha watu upendo, na wanapokuwa hapo katika mahusiano wafanye sana utafiti wa kujua kwamba jinsi gani huyu mimi ananipenda ili asimuumize, kwa sababu Wanasema Waswahili, visima vya kale havifikiwi, bali vitaachwa kuwa history ili iwe kumbukumbu kwa vizazi vijavyo. Nisingependa watengeneze doti kwa wanawake wengine, kwa sababu kama mimi nisingekuwa nimemtanguliza sana Mungu mbele, yani nadhani nisingemwamini mwanamke mwingine yoyote katika mfumo wa maisha yangu. Kwa hiyo nasaha zangu kwa wanawake, wasijaribu kutuonjesha kwamba wasitufanyishie mapenzi feki kimsingi. Lakini pia ujumbe kwa jamii kwa hapa mpaka ambapo nipofikia, nataka niwaambie kwamba usikate tamaa katika jambo lako, kwa sababu unatakiwa ujue umeanzisha swala fulani kwa ajili ya nini. Kama mimi nimeanzisha mapenzi kwa ajili ya maisha, lakini mwanamke alianzisha mapenzi kwa ajili ya kuspend tu maisha. Na ndio maana baada ya hapo mimi sikuona basi na sikuacha kuwaamini wanawake. Nilimwamini mwanamke mwingine na nimeanzisha maisha, na alhamdulillah naendelea na maisha yangu mazuri sasa hivi kabisa, na nayafurahia maisha ya mapenzi mapya.
Safi kabisa. Msimbo anasema usikate tamaa katika jambo lako, na sisi Sasu TV tunasema usikate tamaa pia, lakini mapenzi yanaua. Chao wiao.
Asante sana.